Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuiona siku ya leo. Lakini katikati ya neema ya siku ya leo, Mungu ametuletea somo linalosema dhambi husababisha maombi yako yasisikilizwe na Mungu. Dhambi husababisha maombi yako yasisikilizwe na Mungu. Tuombe. Asante Mtakatifu Bwana majeshi, ninakuja mbele zako, ninaomba Mungu tusaidie watoto wako tujifunze neno hili. Mungu lifanye mabadiliko katika ulimwengu wa roho kwa kila mmoja ambaye atasikiliza ujumbe huu na wengine wengi ambao watausikiliza ujumbe huu. Baba, nitumie kama chombo, ni mtumwa nisiye na faida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wa Tanzania, dhambi ni hatari sana katika maisha ya rohoni na mwilini. Dhambi inasababisha maombi yako yasijibiwe na Mungu au maombi yako yasisikilizwe na Mungu wa mbinguni ambaye amekuahidia ahadi nyingi kwenye ulimwengu huu. Nifafanue nini maana ya dhambi. Dhambi ni matendo mabaya. Dhambi ni matendo ambayo yako kinyume na utaratibu wa Mungu, yako kinyume na utaratibu wa Mungu. Mfano: wizi, ujambazi, uzinzi, uuaji, uasherati na mambo mengi yanayofanana na hayo, ikiwemo uongo, usengenyaji, utapeli. Vyote hivyo vinasababisha maombi yako yasipokelewe na Mungu au Mungu asikilize maombi yako. Wako watu wengi duniani, wako watu wengi makanisani, wamekuwa wakifanya matendo maovu wakifikiri kwamba wamejificha, wakifikiri kwamba wamejificha, Mungu hawaoni. Matendo maovu ambayo mnayafanya makanisani, mnayafanya huko mliko, ni hatari sana. Wakati mwingine unakuta mambo hayaendi sawa kwa sababu ya kufanya dhambi. Upo kwenye ndoa, ni mzinzi, eh? Ni mzinzi, unamwibia haki yako mume wako au mke wako. Wewe ni kiongozi, ni mzinzi. Wewe ni Mkristo, ni mchawi, ni mganga wa kienyeji, ni muhuni, tapeli. Vitu vyote hivyo vinasababisha maombi yako yasikilizwe na Mungu. Tutapitia maandiko matakatifu. Tutaanza na kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 9, tutasoma ule mstari wa 31. Neno la Bwana linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Anayefanya mapenzi ya Mungu, Mungu husikia maombi yake, Mungu husikia mahitaji yake, kwa sababu anafanya yaliyo mapenzi yake. Lakini yule ambaye anafanya maovu, anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anasema maombi yake hayawezi kusikilizwa. Unaweza ukawa unafanya kazi sana, lakini hakuna mafanikio. Ni kwa sababu ya uchafu unaofanya, ni kwa sababu ya uovu unaofanya. Tubu leo, Mungu akusamee. Geuka leo, Mungu akusamee. Ndugu yangu Mtanzania, tusome kitabu cha Mithali, tuone hapa Mithali inatuambia nini. Mithali inatuambia nini? Wakati mwingine tumekuwa na viburi sana. Wewe ni kiongozi kanisani, ni kiburi, mwisho wa siku unaangukia uangamivu. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi ambacho umekibeba. Lakini yeye yule amtafutaye Mungu kwa bidii Amtafutaye Mungu kwa bidii akifanya mapenzi ya Mungu, hakika maombi yake husikiwa. Tusome Mithali sura ya 15. Mithali sura ya 15 ule mstari wa 29. Tuone neno la Bwana tuambia nini. Mithali sura ya 15 mstari ule wa 29. Neno la Bwana nasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali hausikii sala ya mwenye, bali huisikia sala ya mwenye haki. Narudia, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Mungu anasikia sala na maombi ya mtenda mapenzi ya Mungu, lakini kinyume na hapo Mungu hawezi kujibu maombi yako. Hebu fikiria mambo unayoyafanya yana faida gani? Yanakupeleka wapi? Utakwenda wapi siku ya mwisho? Wewe ni malaya, utakwenda wapi na umalaya wako? Geuka. Wewe ni tapeli, geuka. Mungu anataka watu wenye toba ya kweli. Geuka. Ndugu zangu, hebu tumtafute Mungu, hebu tumgeukie Mungu. Tukimgeukia Mungu tutakuwa salama. Usijitie mjanja, usijifanye mjanja. Iko siku inakuja, iko siku inakuja, iko siku inakuja. Ndugu yangu, unaposikia huu ujumbe usiupuuzie, chukua hatua, Mungu aweze kukusamehe. Chukua hatua ili uweze kupona. Usiwaangalie wanadamu wenzako, wewe mtazame Mungu, wewe mtazame Mungu. Hebu tusome kitabu cha Nabii Isaya 59 mstari wa 2, tuone neno hili linatuambia nini. Neno linasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yamesababisha ufarakane na Mungu, utengane na Mungu, usimuone Mungu kwa sababu ya uovu. Hivi wewe kwa nini uue? Kwa nini uwe tapeli? Kwa nini utoke nje ya ndoa? Kwa nini uwe mwizi? Unataka nini? Una mpango gani na safari yako ya mwisho? Unajivunia manguvu ulionayo hayo? Unajivunia afya ulionayo hiyo? Kuna wakati ukifika, ndugu yangu, utalia na kusaga meno. Lakini geuka, geuka. Mungu anakutafuta wewe, lakini unavyojifanya na kiburi chako, utajua mwenyewe, utajua mwenyewe. Siku ikifika, siku ikifika, utatafuta wachungaji, utatafuta watumishi wa Mungu, wasipatikane. Hivyo chukua hatua ya kumrudia Mungu angali ukiwa na akili timamu. Mungu akusaidie sana. Mungu akutie nguvu. Amen.